Maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka.
12, una miaka 15 mpaka 25, upande huu nani anapaswa kuwa rafiki yako? Unaweza ukataja majina? Nani anaweza kujaribu kwamba huyu lazima awe rafiki yako? Mzazi amepatia. Kwa hivyo wale ambao hawakunyosha, maana yake hata wazazi wao sio marafiki zao. Na kwa sababu ni watano, mmoja kati ya wazazi wako lazima awe rafiki yako. Na chemistry inasema hivi, mtoto wa kike amfanye baba kuwa rafiki. Unavunja ungo, unaenda kwa baba, baba, nimevunja ungo na nimeona damu, nifanyeje? Wangapi walienda kwa baba zao? Nimevunja ungo nyote hapo. Jina ulienda kwa Ahaz? Hujaenda kumwambia oh. Zanita. Hapo ndipo mambo yanaanza kuharibika tunaposhindwa kufanya yaliyo sahihi. Kwa hivyo mzazi lazima awe rafiki yako. Rafiki ya kwanza katika umri huo ni mzazi. Ukiwa msichana ni baba yako, ili kwamba ukikutana na kijana barabarani akamwambia dada, yani nikikuona nasikia kuzimia. Ukirudi nyumbani unamwambia baba, hivi na wewe ulikuwa unasikia kuzimia? Oh, haleluya. Baba, ulikuwa unasikia kuzimia? Kwa nini mtoto wangu ananiambia hivi? Kwa nini binti yangu ananiuliza hivi? Maana nimekutana na kijana fulani, anasema akaniona natembea, akanisimamisha, akanisalimia, akasema wewe dada, nikikuangalia nasikia kuzimia kabisa. Ina maana gani? Amen. Mama yako hawezi kukujibu na kukupa maelezo mazuri wewe binti hivyo, kwa sababu na yeye mwenyewe kuna watu walimzimia akazimika. Haleluya. Na kama ni mvulana, rafiki yako wa kwanza ni mama yako. Hiyo ndio rafiki yako wa kwanza, kwa sababu wapo wadada nao ambao huwa wanawapenda wakaka. Sasa wakati ule mimi nilikuwa sijafundishwa, na mimi nilikuwa nimepata semina kama hii, na mimi najua siku moja sikuenda kwa mama yangu. Lakini wakati fulani binti fulani alipokuwa ananifuata bana, ananipeleka huko, ananipeleka huko. Wakati ule ilitakiwa nimfuate mama, nimwambie vipi? Ni mama ambaye anaweza kumwambia kijana, unajua mimi nilipokuwa binti nilikuwa naona vijana wengi wananifuata, ama nilikuwa natamani vijana fulani, na wewe ninakuona uko hivi. Amen. Ukijisikia hali hii, basi Niambie nikuchemshie chai ya moto unywe. Maana hisia zinazotokea katika mwili, kinachotokea ni kwamba uhai uko kwenye damu. Kinachotokea ni kwamba damu ndiyo inayozunguka. Mapigo ya moyo yanaongezeka kwa sababu damu yako inazunguka kwa kasi zaidi katika viungo vya mwili wako. Kwa hivyo ikiwa mvulana hawezi kuwa na hamu na msichana, ni kwa sababu kuna matatizo kwenye damu yake. Hata kama ana utashi, hana hisia. Kuna shida kwenye damu. Tatizo liko kwenye damu. Damu haina nguvu. Damu haifiki sehemu za mwili ambazo inatakiwa kufika. Amina. Kwa hivi rafiki yako wa kwanza atukuzwe ni mama yako. Rafiki yako wa kwanza Jennifer ni baba yako. Sasa unaweza ukasema mimi nakaa, kwa mfano Jennifer, nakaa mbali na baba yake muda mrefu. Baba mlezi unayekaa naye awe baba, awe rafiki yako. Tutakuja kuona sifa, maana kuna sifa ambazo zinaweza kumfanya baba mlezi awe rafiki, ama ukawa na baba mwingine. Amina, ukawa na baba mwingine. Rafiki wa pili, rafiki wa pili,
Mchungaji
rafiki wa pili ni mchungaji. Wangapi hakuna mchungaji hapa? Wale ambao hawakunyosha, maana yake mchungaji sio rafiki yao. Katika maisha, kuanzia kutamani kuwa na mume, kuwa na mke, kufanya kitu chochote kile cha kiroho ama cha kimwili, unahitaji kumfanya mchungaji awe rafiki yako. Usipoweza kumfanya awe rafiki yako, hutaweza kumwambia jana niliota ninazini. Hutaweza. Usipomfanya mchungaji kuwa rafiki yako, hutamwambia wiki iliyopita nilishtukia nimeingia kwa Joseph nikazini naye, au nilishtukia nimeingia kwa Eva nikazini naye. Asipokuwa rafiki mchungaji, hutamwambia, na kwa sababu hutamwambia, sio rahisi upone, hautapona. Kila rafiki kuna lengo ambalo atalitimiza, kuna kusudi ambalo litatimia kwa maisha yako. Mchungaji asipokuwa rafiki, huwezi ukamuunganisha na matatizo ambayo wewe kama binti ama mvulana yanaendelea nyumbani mwako. Hutakuwa wazi kwake. Na vijana wengi tunapotea kwa sababu mzazi sio rafiki, mchungaji sio rafiki. Rafiki watatu, tumeshapata marafiki wawili.
Mwalimu wangu.
Mwalimu ndio, labda tumweke kwenye kundi la uchungaji. Rafiki mwingine, Dada Debora, Yesu Kristo. Nataka tumalize huku. Yeye ametoa jibu ambalo ni lazima liwe la kwanza huku, Mungu. Amen. Na tutaona kwa nini.
Rafiki mwingine? Wamebaki watatu.
Jirani yangu.
Jirani. Ndio, lakini katika maana ya urafiki wa mafundisho haya hapana. Rafiki mwingine? Amen. Hao ndio marafiki watano ambao unatakiwa kuwa nao katika maisha. Kwa hivyo ukiwa msichana, ukiwa binti, utakuwa na rafiki mmoja binti mmoja. Ukisema una marafiki wawili mabinti, huyo wa pili ametoka kwa shetani, anakuja kutimiza kusudi la upande wa pili. Wengine ambao unaweza ukasema ni marafiki, sio marafiki kwa maana hii ninayokwenda kuifundisha. Ni watu mnaoelewana, ni watu mnaoshirikiana. Lakini rafiki, wewe ni msichana, rafiki msichana ni mmoja. Sasa kama alivyosema labda ni jirani, tutaona anaweza kawa ni jirani mradi awe msichana. Haleluya. Anaweza akawa hata ni ndugu, dada yako anaweza akawa rafiki yako, lakini msichana, si ndio? Kwa sababu rafiki huyu msichana utamwambia yale ambayo umekutana nao, kwamba na wewe unakutana nayo. Mimi kuna wakati fulani wanatamani mwanaume na wewe wanatamani, unafanyaje sasa? Nafanya mazoezi asubuhi. Okay. Au nafunga sili chakula. Kwa sababu mvulana moto ambazo na wewe unazipitia, kama anazipitia na ni rafiki yako, akueleze ni namna gani anazitatua, si ndio? Kwambia mimi nilikwenda kwa mchungaji, mimi niliongea na baba. Oh, kwa hiyo na mimi naweza kuongea na baba, na mimi naweza kuongea na mchungaji. Lakini msichana awe na rafiki mvulana. Sasa sio rafiki wa ngono. Uwe na rafiki mvulana, anaweza akawa hata kaka yako na akawa rafiki yako. Usione aibu, kwa sababu kama kuna mvulana anakufuatafuata, anakutongoza, anakudanganya, anakuona kwenye glasi, kaka yako akiwa rafiki, na wewe muulize, yaani Elisa muulize Elihuruma, hivi na wewe huwa unaona wadada kwenye glasi? Sema hamna, mimi mbona siwaoni. Ukirudi nasema ngoja nitumie sasa lugha, oya wanadanganya. Amina. Kule ambako vishawishi vinatoka, una mtu ambaye atakuongoza, walika lako, wa stage yako. Kwa hivyo ni kwenye kwaya, inaweza ikawa mwanakwaya mwenzako, muumini mwenzako, mtu ambaye mtashirikiana, mtasaidiana tu kwa vitu vya kawaida. Mahusiano yenu yana mpaka huu. Ni rafiki, wewe msichana, yeye mvulana. Utaona utampataje. Lakini umri unapozidi kuendelea, utahitaji rafiki ambaye ni nani? Umri unapozidi kuendelea, utahitaji rafiki ambaye ni mchumba. Huyu anaitwa rafiki mchumba. Kwa hivyo kama ni msichana, utakuwa na rafiki mchumba mvulana. Amina. Kwa hivyo huyu rafiki mvulana sio rafiki mchumba, sio rafiki wa mapenzi.
Itafika wakati utakuwa na rafiki mchumba, rafiki ambaye atakaye kuja kuwa mume, na sio huyu, maana huyu anaweza kuwa hata kaka yako, si ndio? Na sio huyu, mwingine kabisa. Na utamtumia huyu mvulana, unaweza kumtumia hata huyu mvulana katika kumhakikisha huyu rafiki mchumba mvulana. Amina. Kwa maana ya kwamba hawa wote hawa kwa njia moja au nyingine watakusaidia kupata rafiki mchumba. Amen. Mzazi kuna kitu atakwambia, mchungaji atakwambia jambo la kiroho, msichana mwenzako atakwambia, ukiona anakwambia hivi na hivi na hivi, na mvulana kuna jambo atakwambia kuhusu rafiki mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tuko katika ndoa, ndoa ni uhusiano wa mtu mume na mtu mke, na uhusiano huu huwa unawekwa na nani? Na nani? Kwa hivyo ndoa ni agano la upendo na uaminifu kati ya mume na mke mbele za Bwana. Kwa hivyo kuna pembe tatu: Mungu, mume, mke. Na kwa sababu yeye ndiye anayeweka agano kati yenu la kuishi pamoja, yeye ni rafiki wa kwanza. Upande huu hatukuona Mungu, sio kwamba Mungu hayuko. Nafasi hiyo iko hapa. Amen. Ni nafasi ambayo kama utamfanya mchungaji awe karibu, basi kila wakati utamkaribia Mungu ama atakuinua mbele za Bwana. Rafiki wa pili na watatu kwa wale walio katika ndoa, mke wako anatakiwa awe rafiki yako, mume wako anatakiwa awe rafiki yako. Kumbuka upande huu tumeona huyu alikuwa rafiki mchumba. Kama ni rafiki mchumba, sasa amekuwa mume wako ama amekuwa mke. Kwa hivi unaingia katika ndoa na rafiki. Alikuwa ni rafiki mchumba, sasa ni rafiki mume, ama sasa ni rafiki mke. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kusema rafiki anayefuata upande huu? Zote ni yeye mtu. Wa kwanza wa kumshirikisha ni Mungu. Mchungaji, hata kama ni kiongozi wa kiroho, ukiwa katika ndoa, kama kuna tatizo, wa kwanza kuongea naye ni mume au mke, si ndio? Maana hiyo ndio sehemu ya nini? Ya tatizo. Huwezi kwenda kwa mchungaji kwa jambo linalomhusu mume na haujaongea na mke wako. Huwezi kwenda kwa mchungaji kwa jambo linalomhusu mke na haujaongea na mke. Wote wanaofanya hivyo wanakwenda kinyume na neno la Bwana. Wote wanaofanya hivyo wanakwenda kushtaki, hawaendi kutafuta upatanisho. Maana atakayekuwa anataka upatanisho, mume atakaa na nani? Na mke.
Baada ya jambo kuwa limeshindikana, ndio mke anaweza kwenda kwa mume na akasema mambo mengi kwa mchungaji, na mchungaji akimuuliza mume, ni kweli tuliongea. Na wakati unaongea unasema nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Amina. Mume wangu harudi mapema, kila siku anarudi saa 7. Ninamwekea chakula, nikiamka asubuhi hali. Ulichukua hatua gani? Nilikuwa ninamsubiri. Tena siku moja nikapika wali na maharage. Alivyorudi amesema amechoka, hawezi kula, anataka kulala. Nikaanza kumlisha na kijiko, akakataa. Nikachukua wali kwenye mkono, nikawa kila napoenda ninamlisha. Wapi? Kweli ulifanya yote haya? Ndio. Mpaka tukatoka kabisa nje, watu wakasikia kama tunagombana, lakini wapi? Amen. Kwa hivyo anafuata mchungaji, na baada ya mchungaji ni nani anatakiwa awe rafiki? Hapa anatakiwa awe kama ilivyokuwa hapa. Kwa hivi kama ni mwanaume, naandika mume au, yani mwanaume au mwanamke, kwa maana ya kwamba mimi niliyoko katika ndoa nitakuwa na rafiki mwanamume mmoja na mke wangu atakuwa na rafiki mwanamke mmoja. Mimi na watano, yeye ana watano. Kama uko kwenye ndoa unasema una marafiki watatu, wawili wametoka kwa shetani. Na mimi hivi ninavyokuambia na rafiki huyu mwanamume mmoja tu miaka yote, na nimepita kwenye mambo mengi mengi mengi, nimekutana na watu tofauti ambao wameyafanya maisha yangu kuwa hivi nilivyo, lakini hawajawahi kuwa rafiki zangu. Wamewahi kuwa watu ninaoshirikiana nao, hata kama ni kuwapa fedha au wakinipa fedha au kuwapa vitu, lakini sio rafiki zangu. Ninashirikiana nao. Yupo mmoja tu na ambaye hata ukoo mzima wanajua kwamba huyu ni rafiki wa Elisafi. Mmoja tu. Elisa ni nani? Mbona usemi kwa sauti? Mmoja tu. Anaitwa Shima Danford. Huwa anakuja anamshirikisha kwenye baadhi ya mambo, hata kanisani hapa amewahi kuja. Na yeye ni Msabato. Na yeye nilisoma naye toka sekondari. Kwa hivi Bwana akafanya amekuwa rafiki hata leo. Mmoja tu. Wengine, haleluya. Umeona kwamba upande huu mzazi sio rafiki. Umeona hiyo? Amen. Mzazi sio. Ukishakuwa mzazi, mzazi hawezi kuwa rafiki. Kwa hivyo ukishakuwa kwenye ndoa, mume akaleta shida, usiende kwa sababu ni msichana, usiende kwa baba yako ukasema mume wangu ameleta shida. No, sio rafiki yako. Ukishaolewa tu unafanyaje? Unafanyaje? Unamuondoa. Maana neno la Mungu linasema atamwacha baba na wamedondoka, ataambatana. Maana yake ulikuwa unaambatana na mzazi. Hii stage umepita, hata kama mtalala na njaa usiku na mchana wiki moja, hautamwambia.
Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka.